Umuhimu wa usajili wa namba za simu kwa njia ya alama za vidole umeelezwa kupunguza baadhi ya vitendo vya kihalifu kwa njia ya mtandao. Akizungumza na wanahabari jijini Mwanza, mkuu wa mamlaka ya mawasiliano kanda ya Ziwa, Mhandisi Francis Mihayo, ambaye katika hili amemwakilisha mkurugenzi mkuu wa mamlaka hiyo Mhandisi James Kilaba, amesema wanayaona mafanikio sasa. Amesema hadi kufikia mwishoni mwa mwaka 2019 zaidi ya laini milioni 24 zilikwisha sajiliwa na kuwataka wananchi kuendelea kujitokeza na kukamilisha zoezi.
Zoezi la usajili linaendeshwa kwa kufata sheria na taratibu zilizopo, lakini vile vile tumekuwa tukishirikiana kwa pamoja kuwapatia wananchi elimu na hamasa ili waweze kutambua umuhimu wa kusajili namba zao za simu kwa kutumia alama za vidole. Kwa niaba ya mkurugenzi mkuu wa Mamlaka ya Mawasiliano Mhandisi James Kilaba, ninapenda kuwashukuru wote niliowataja hapo juu pamoja na wengine ambao kwa namna moja au nyingine wameendelea kushirikiana na Mamlaka ya Mawasiliano kuhakikisha kuwa Mamlaka ya Mawasiliano inatekeleza majukumu yake kwa ufasaha. Malengo ya usajili, labda tukumbushane tu, kulikuwa na malengo baadhi, nitataja machache, lakini malengo ya usajili wa laini za simu kwa njia ya kibiometria yalikuwa ni kama yafuatayo: kuwalinda watumiaji dhidi ya matumizi mabaya ya huduma za mawasiliano ya simu. Na hapa nyinyi mnaweza kuwa na mashahidi, baada ya kuanza tu usajili wa kutumia alama za vidole, hata zile meseji za kusema kwamba nitumie hela kwenye namba hii zilianza kupungua. Lakini vile vile kuwawezesha watumiaji kutambuliwa kama wanatumia huduma za kuongeza thamani kama vile huduma za kibenki kupitia simu za mkononi, uhamisho wa kifedha kwa njia ya simu za mkononi, malipo ya kimtandao kwa huduma kama umeme na maji, kulipia TV na ada za shule. Kwa hiyo utakapokuwa umesajili kwa kutumia alama za vidole, unakuwa na uhakika na kile ambacho umekifanya, kwa sababu tayari ile namba utakuwa na imiliki kwa sababu umesajili kihalali. Lakini vile vile ilikuwa ni kuimarisha usalama wa watumiaji, na mwisho ilikuwa kuwawezesha haya makampuni yaweze kuwatambua wateja wao ili wanapowapa huduma wahakikishe kwamba wanatoa zile huduma kulingana na idadi ya wateja ambao wanawahudumia kwenye eneo husika. Kwa mfano kama sasa hivi ilikuwa sio rahisi kuweza kujua kwamba kwa mfano Mwanza wateja waliosajiliwa wako wangapi na tuweke huduma ya kiwango gani ili kuepusha kwamba hao watu wasije wakashindwa kupata huduma iliyokuwa bora. Sasa mpaka tarehe 31 kabla ya Mheshimiwa Rais kuongeza muda laini ambazo zilikuwa zimesajiliwa, kwa maana zimesajiliwa kwa mifumo ya aina mbalimbali, aidha kwa kutumia vitambulisho tu ambazo zipo kwenye mfumo wa watoa huduma, zilikuwa jumla ya milioni 48,321,949. Kwa hiyo hizo ni laini ambazo ziko kwenye mfumo wa watoa huduma. Kwa hiyo hizi laini, kati ya laini hizo sasa ni zile ambazo zilikuwa zinamilikiwa na watu binafsi, zilikuwa zinamilikiwa na taasisi pamoja na makampuni. Kwa hiyo jumla yao laini ambazo zipo ni laini milioni 48,321,949. Lakini kufikia hadi tarehe 31 Disemba, laini ambazo zilikuwa zimesajiliwa kwa kutumia alama za vidole zilikuwa jumla ya laini milioni 24,21,757. Ni zile laini ambazo tungeamua siku hiyo tukafunga, maana yake kwamba laini zile ambazo ndo zingebaki zikiwa hai, kwa maana kwamba zinaendelea kutumika kwa sababu zimekidhi matakwa ya kuhakikisha kwamba zimesajiliwa kwa kutumia alama za vidole. Hii ni sawasawa na asilimia 49.7 ya laini zote. Sasa baada ya kuwa tumezungumza hayo baada ya kuwa kwamba kumeongezwa siku na Mheshimiwa Rais kuhusiana na usajili, Mamlaka ya Mawasiliano kwa kushirikiana na vyombo vya usalama kama Jeshi la Polisi, ndio maana utaona ndugu zangu wa Jeshi la Polisi wapo hapa, kulijitokeza na kundi kuliibuka kundi la vijana wenye sare za watoa huduma, kwamba watoa huduma mna vijana wenu wanakuwa na sare, sijui wanazipata wapi, kama wanazipata kwenu sawa, lakini hawa watoa huduma wamekuwa wakipita kwenye maeneo mbalimbali mpaka kwenye nyumba za watu. Ile kuanzia tarehe 1 mpaka tunavyozungumza sasa hivi, Kukaongezeka hilo wimbi kwamba wakipita kule sasa wanawashawishi wananchi, wanasema kwamba usajili wa kutumia alama za vidole unaendana na uhakiki wa namba za akaunti za benki zao. Kwa hiyo matokeo yake sasa, matokeo yake hawa watu wamekuwa wakidanganyika, na wakidanganyika maana yake kwamba wanatapeliwa. Kwamba mimi tu hapa kwenye kanda yetu tumepokea malalamiko ya watu kama watatu, wanne, watano. Lakini kwa sababu hilo inakuwa ni kosa la kijinai, ni lazima tuhakikishe kwamba tunawaelekeza wanakwenda jeshi la polisi. Sasa kwa kushirikiana na jeshi la polisi tumegundua kwamba baada ya kuongezwa siku hizi 20, na leo tumeongeza na siku 7, watu wamekuwa wakipita sehemu mbalimbali, wanapita majumbani mwa watu, wanapita kwenye sehemu za biashara wakiwa wamevaa sare za makampuni husika. Na hizo sare wakishazivaa, wakifika pale, wanachokifanya wanamlaghai mtu kwamba sasa umemaliza kusajili kwa kutumia alama za vidole, hususan ni wale ambao walikuwa wanakimbizana na muda, lakini hii haijakamilika au haijakaa vizuri, unahitaji pia kuhakiki nambari yako ya kitambulisho, nambari yako ya benki. Sasa kinachofanyika, anachokifanya, kwa sababu mabenki mengi yana zile poto zile za kuonyesha huduma wanazozifanya. Wanachokifanya, wanamwambia, wanampa simu kwamba weka laini namba yako ya kitambulisho hapa. Anaweka. Akiweka anamwambia basi kinachofanyika weka namba yako ya siri. Kwa hiyo wanachokifanya baada ya kuwa wame download ile, wanachokifanya watagundua namba yake ya siri, kwa sababu mwisho wa siku wataisave pasipo yeye kujua kwamba watasave. Watakachokisave watakuwa tayari wameshapata namba yake ya akaunti, wanapata na namba yake ya siri. Wanachokifanya kitu cha kwanza ni kubadilisha ile namba yake ya siri, ile ya mwanzo waliokuwa naitumia isiwe yenyewe, halafu wanakwenda kwa wakala yoyote au ambaye anajihusisha na utoaji wa huduma za kibenki. Kwa hiyo akifika pale, kwa sababu tayari wanajua namba, tayari wanajua namba yake ya siri ambao wameibadilisha, wametengeneza ya kwao, wanachokifika pale wanahamisha kutoka kwenye benki wanapeleka kwa mtoa huduma, aidha kwenye M-Pesa namba yake au kwenye Tigo Pesa, kwenye T-Pesa, kwenye kampuni yoyote kulingana na jinsi wanavyotaka. Wakihamisha, matokeo yake yule mtu atapata taarifa, kwa sababu kuna wengi, asilimia kubwa watu wengi wamejiunga na ule mtandao wa kupewa taarifa ya matumizi yake. Sasa akipata taarifa, kinachotokea ni kwamba kila anapojaribu kwenda kuangalia pale, anajikuta kwanza ile namba ya siri imeshabadilishwa. Sasa sisi kama mamlaka ya mawasiliano ndo maana tumewaita kwa kushirikiana na jeshi la polisi na NIDA na watoa huduma, tuwakumbushe wananchi kuhakikisha kwamba usajili huu unaofanywa na mamlaka ya mawasiliano kwa kushirikiana na vyombo vingine kwa maana ya makampuni, NIDA pamoja na jeshi la polisi na watu wengine, unahusisha laini za simu peke yake. Kwa hiyo isitokee mtu akakuragai au akakurubuni akakwambia ninafanya uhakiki wa akaunti yako ya benki, tafadhali toa taarifa mahali popote palipokuwa na ofisi za jeshi la polisi.
Ama kwa upande wake, ofisa usajili NIDA mkoa wa Mwanza ndugu Rafael Manase naye amewahimiza wananchi kuendelea kujiandikisha katika upatikanaji wa vitambulisho vya uraia, kwani sasa wameongeza siku za kukaa ofisini, kwa maana ya kwamba hata siku za Jumamosi, Jumapili na hata sikukuu wapo pia.
Katika kukabiliana na msongamano mkubwa wa watu wanaokuja ofisini kwetu, kwa upande wa mkoa wa Mwanza, nafikiri hata inaweza kufanyika nchi nzima, kwamba siku za kufanya kazi sasa hivi tunafanya kazi siku zote. Tangu Mheshimiwa Rais alipotamka, hatuna Jumamosi tena, hatuna sikukuu tena, wala hatuna Jumapili tena mpaka hiyo tarehe 20 itakapofika. Kwa kama tarehe 1 ya mwaka mpya tulikuwa ofisini tumehudumia wananchi, lakini pia Jumapili hii tutakuwa ofisini, siku ya Mapinduzi tarehe 12 tutakuwa ofisini. Kwa wananchi wajue kwamba wale ambao wanaona siku za kazi wanashindwa kufika ofisini, basi wafike hizi siku ambazo ni za sikukuu au wafike siku hizi ambazo ni za Jumapili ili waweze kupata huduma kadri inavyotakiwa. Na niseme kwamba asilimia za mwananchi, asilimia 90 kwa mwananchi yote ambaye ashawahi kusajiliwa NIDA, taarifa zake zipo. Ila tu kinachotokea ni nini? Kwamba anapoenda leo, anapokuja leo anaambiwa taarifa zako hazipo, ni kwa sababu tu zile taarifa zake za msingi za awali alizotumia wakati anasajiliwa hazikumbuki. Kwa sababu majina aliyotumia, Sio haya anayotumia sasa. Na ukiangalia tangu amesajiliwa labda ni mwaka mmoja au miaka miwili. Lakini vile vile kuna mtu pia anaweza kumsajili leo asubuhi, jioni tu ukamuuliza akutajia majina tofauti na aliyosajiliwa. Kwa hiyo imekuwa ni changamoto kubwa inayotesa wananchi wengi. Kwa wananchi wengi tushawasajili lakini hawajapata namba kwa sababu tu ya kutoa taarifa za awali kutafuta namba kwa majina tofauti. Kwa hiyo imekuwa ni changamoto. Sasa tuna njia moja rahisi ambayo mwananchi anaweza kuitumia kuweza kupata namba yake mbali na kufika ofisi za NIDA, ambayo ni kwa kutumia simu yake ya mkononi, ambapo anaenda sehemu ya kuandika ujumbe mfupi wa maneno ile SMS kwa kuandika yafuatayo. Anaandika jina lake la kwanza, ataweka nyota, jina lake la mwisho alilotumia kana anasajiliwa, nyota, tarehe, mwezi na mwaka wa kuzaliwa, nyota, jina la kwanza la mama, nyota, jina la mwisho la mama, nukta. Huu ujumbe alioandika anautuma kwenda 15096. Kwa kama atakuwa ameandika taarifa zake kwa sahihi, atapata majibu yake hapo. Lakini vile
Kwa sasa zoezi kuu linaloendelea nchini ni usajili wa namba za simu kwa njia ya alama za vidole pamoja na uandikishaji kitambulisho cha uraia NIDA.
Kituo bora cha matangazo.
Kituo bora cha